Yaani nikachukua nguo yangu ya ndani mimi hapa. Na hiyo nguo toka juzi haipo ndani. Nikachukua nguo yangu. Kwanza naenda kufungua begi, nikakutana na nguo yangu ya ndani. Sawa? Nikajiuliza kwani hii sio nguo yangu? Nikamfuata rafiki yangu. Nikaenda nikamuita, nikamuuliza. Sawa? Nikamwambiaje, hii nguo yangu ya ndani inakuwaje ipo kwenye begi la mume wangu la kazini, kila siku naondoka nayo. Rafiki yangu akaniambia, labda sio ya kwako, hebu chukua ifungue vizuri. Naifungua ile, yani ile naifungua tu ikaanguka ilizi.
Aisha. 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 Ulituahidi tuzungumze kidogo na ulisema kwamba utazungumza. Tuzungumze basi kidogo. Usimchukie Fiza kwa sababu mimi naamini Fiza hana makosa. Sawa? Hebu tuambie shida nini? Shida nini?
Naomba Fiza ondoke.
Fiza njoo kaa.
Yaani sitaki hata onekane hapa. Naomba uondoke.
Sasa Fiza
Sasa mimi nimekufanya nini?
Naomba uelewe Kiswahili. Naomba uondoke. Sawa? Fiza naomba uondoke. Sitaki kukuona. Yaani ninavyokuona wewe ndio namuona kaka yako.
basi njoo Fiza njoo basi kaa upande wangu.
Nyumba imejaa na ushirikina tu. Ushirikina mnaendekeza.
Yaani mimi hapo unanichanganya kwa sababu mimi hakuna chochote ninachokijua maskini ya Mungu.
Ni kweli kabisa ujui.
Lakini kwa sababu damu yangu ya kunguni inabidi nibujuliwe ninuke basi. Ndio tuambie hapo kipi kinaendelea ili tujue.
Nikwambie
Tuambie Aisha.
Maana huyo wewe na bwana wako sijui mimi hata siwaelewi, yaani siwaelewi kabisa.
kama nani? Nikwambie kama nani?
Basi sawa, hebu Fiza kaa kimya basi usijali.
Kama Fiza shachoka mimi.
Naomba Aisha tuzungumze mimi na wewe. Sababu tulizungumza mara ya kwanza na hii ni mara ya pili nadhani. Leo ilikuwa ni siku ambayo tulikuja tu kutembea na kwa bahati mbaya tunakutana na hii hali. Shida ni nini?
Hivi kwa nini napitia wakati mgumu hivi?
Shida ni nini? Hapa Samu hayupo. Niko mimi, wewe pamoja na rafiki yako umetuambia na Fiza tu na kameramani yule pale. Hebu tushirikishe, tuangalie nini cha kufanya na tuangalie kitu gani kikubwa ambacho kimeweza kukufanya wewe leo uweze kujisikia hali kama hiyo. Tumekaa barabarani hapa, tuzungumze tu basi kwa haraka kidogo. Achana Fiza. Hebu nisikize mimi hapa kwa uchache basi. Hebu niambie shida kubwa ya leo ni nini? Nakumbuka ulituambia mambo mawili matatu na tukasema tutajaribu kuongea na Sam, tuliongea naye naye ameyakanusha.
Yaani kakangu, yaani mimi nashindwa hata nianzie wapi na niishie wapi. Maana nikuta mimi hapa ni magumu. Na sijui ni kwa nini nimekuja kuingia katika hii familia. Najuta.
Ni zaidi ya yale ambayo ulituambia kwa siku ile.
Hivi ni kwa nini lakini mnafanya hivi? Fiza. Ni kwa nini lakini mnaendekeza uchawi nyie? Uchawi una faida gani kwenu?
Inawezekana Fiza leo chochote.
Alewe chochote.
Hebu tuambie sasa, hebu fanya kama unatuambia hayo ambayo unayozungumza wewe kwa upana na kwa kina kidogo, ili na sisi pia tuweze kuelewa, pengine hata Fiza anaweza akaelewa mawili matatu.
Yaani kakaangu, ni heri wangekuwa wanafanya ushirikina kupitia familia yao.
Nimekuja juzi tu hapo, hata mwaka sijamaliza. Lakini pia mimi nimeshaingizwa kwenye mambo ya ushirikina.
Kivipi? Fiza naye anahusika? Aisha.
Baba?
Fiza naye anahusika?
Hapana.
Tuambie basi.
Hivyo kakaangu naelewa maana ni sijui hata pa kuanzia.
Hebu wenze popote pale mpaka kubeba mabegi na nini. Na huyo rafiki yako pia nadhani baadaye tutajaribu kuzungumza naye. Sio na wasiwasi wote ule, ongea na kusikia.
Nisha, waambie kila kitu unachoniambia mimi, maana muda unaenda huu, nataka tuwahi nyumbani.
Ndo naenda. Ndo nakimbia.
Yaani kweli Sami ndo akumfanyia vitu kama hivi kweli? Alafu nyumbani, yani nyumbani kwetu najitamba kabisa nimepata mwanaume.
Kafanyaje?
Yaani mambo yao ya ushirikina wananishirikisha hadi mimi.
Yaani kivipi umeshirikishwa wewe mambo ya kishirikina?
Yaani angekuwa basi anafanya ushirikina ambao una faida basi. Ni kwa nini lakini? Ni kwa nini? Ni kwa nini anafanya yote haya? Nimemkosea nini mume wangu mimi? Yaani
Pole sana. Lakini hujatuambia kiundani zaidi.
hivi unajua ni aibu. Kila siku familia hii ndio yenye matatizo. Tuseme ni laana au ni nini? Labda pengine ni laana. Yaani nisizidi kuongea. Wala nisizidi kujichosha. Eti Fiza, hii ni laana au ni nini? Mnatafuta pesa au?
Mnaniweka njia panda kabisa kwa sababu hakuna ninachokijua chochote. Niulize basi semeni nini tatizo? Hamsemi. Fanyeni hivi, hamfanyi. Mimi nifanye nini jamani? Mimi nitaonekanaje mimi kwenye jamii? Hapo kwenye na yangu chungu kibao yananichosha. Lakini bado tena mimi tena naonekana na mbaya. Kila kitu mimi mbaya jamani. Mimi na damu gani jamani? Nikaoge wapi? Eh?
Aisha, tufungukie kiundani.
Basi tuambie tatizo nini ili tujue tunafanyaje, tunasolve vipi? Mbona vingine vimesovika na vimeenda? Mimi nishachoka kukutana na hawa kaka, nishachoka kiukweli. Tena mimi hata siwapendi kwanza. Ah. Sema nini kinachofanyika, sema basi kila mtu ajue, tujue tunafanyaje. Anakufanya nini? Anakutesa, anakunyanyasa, akupikula, anakutesa, sijui umesema sijui ushirikina, sijui mimi ndo sielewi chochote kuhusu ushirikina. Sijui haya anakulogaje? Sema basi tujue. Husemi tena, inahuzunisha, inahuzunisha. Vingapi vile tumepitia vinavyohuzunisha sisi. Tumepitia vikubwa na vingine unavijua wifi yangu. Lakini hapa bado nataka tena tuzalilishane tena, sijui tufanye nini. Mimi nimechoka jamani. Mimi niache mimi nishakwambia kakangu nataka nisafiri. Nishachoka na hii familia. Mimi sijui familia, sijui kakangu kiufupi mwenyewe nimemchoka. Simuelewi, anaingilia huko anatokea huko, anaingilia huko anatokea huko. Nachoka jamani. Basi mnistiri mimi mwenzenu jamani. Eh? Mnistiri mimi wifi yangu. Kipi kinaendelea basi utuambie tujue tunafanyaje.
Aisha, hebu tuambie basi.
Muulizeni familia yake ndio imstiri au mimi ndio nimstiri?
Sawa, tuachane na upande wa familia. Wewe kilichokusibu mpaka leo upo katika hali hii, au unataka mpaka aseme rafiki yako?
Yaani rafiki yangu anaongea kama nani yani?
Basi ndo tuambie wewe. Tunakuomba kwamba tuokoe muda pia Na mambo mengine. Kama tutashindwa wewe kurudi nyumbani, basi tutaangalia namna wewe kufanya uweze kurudi sehemu ambayo unaitaka. Lakini tuambie shida ni nini? Kwa sababu hapa kilichopo ni kwamba Samu ataonekana mbaya, lakini haijulikani ubaya wake unatokea wapi. Tuweke wazi, tuelewe vizuri. Of course kuna vitu ambavyo uliniambia siku iliyopita, siku ngapi hizo? Ulituambia 1 2 3, lakini sasa haikuwa kama hivi ambavyo iko leo. Kwa kama kuna kingine ambacho kimeongezeka ni kizito zaidi, tuambie tujue.
Yaani kakaangu du. Basi tu. Pengine mimi ndo mwenye laana ni kuingia kwenye familia ambayo hata haieleweki. Samu asubuhi alikuwa anaoga. Sawa.
Asubuhi alikuwa naoga.
Asubuhi alienda kuoga. Alivyoenda kama kawaida yake hataki vitu vyake mimi nishike. Nikasema
Kiza unasikia? Ah, sawa.
ngoja nijaribu kuchukua ile begi la Samu nikagua humu ndani kuna nini na nini. Maana ile begi hataki hata lifanyaje?
Nikaguliwe.
Likaguliwe. Kaka wewe, nilichokikuta humu ndani ya begi. Yaani kweli Samu mimi ndo akunifanyia hivi?
Ah, ni kwamba umekuta kitu gani?
Yaani kachukua nguo yangu ya ndani mimi hapa. Na hiyo nguo toka juzi haipo ndani.